Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na rehema za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Inawezekana huko Amerika ni usiku, ingali alfajiri alfajiri. Australia inaelekea jioni na inaelekea jioni, na inawezekana katika nchi za Afrika ni mchana na katika nchi za Europa ni mchana. Lakini mtoto wa Mungu, wewe ambaye umepata neema hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, kwa kuwa yeye anastahili kupokea shukurani, maana kwa ulinzi wake tumepewa taarifa, tumejionea kwa macho wenyewe. Wengine wakibadilisha majina ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao walikuwa ndugu, kuna ambao inawezekana ni wafanyakazi wenzetu, inawezekana ni Wakristo wenzetu, inawezekana ni wajirani wema, ni warafiki, lakini muda na saa hii wamebadilisha majina yao, wamekuitwa marehemu. Na sio kwamba walikuwa wanataka, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, wewe ambaye umepata nafasi ungali hai, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee. Usiangalie cheo uko nacho, lakini ninakuomba, ninakusihi kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie, wewe unastahili, unastahili pokea shukurani, maana kuishi, kulala, kuamuka ni kwa fadhili zako. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako Jehova, maana wewe ndio Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine. Kabla ya wewe hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, wala hakuna Mungu mwingine ambayo yupo. Ni wewe peke yako Jehova Jire, wewe Yawe Adonai Shaddai. Tunalitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka. Tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema tu na fadhili zako Jehova. Hakuna ujanja tungetumia, wala sio fedha, wala sio cheo, ila ni kwa neema tu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo kuwezekana. Baba, kwa kumetuwezesha ufike muda na saa hii tungali hai, basi tukubalie tuseme asante. Uinuliwe Jehova, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Ni heri Baba ukaongezeke nasi tukapungue. Ni heri Jehova ukainuliwe nasi tukashuke. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana kwa binadamu hamalize dakika mbili bila kutenda dhambi, na ndio maana tunaanguka kifudifudi tena chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaomba Yesu tuoshe, tazama mioyo yetu, tutakase kwa damu yako ya thamani. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Unanifahamu Bwana, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unajua kuhudumu kwangu. Angalia jinsi ninavyowahudumia watoto wako wa kiume na kike. Angalia mahali ambapo sikuweza kuwahudumia kama ungetaka niwahudumie. Bwana, nasema nifinyange, nikanyage, nitakase, nisafishe. Achilia matone ya damu yako Bwana Yesu, matone yake ende kudondoka. Moyo wangu uko mbele zako, ufue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa salama. Nikanyage, maana sifikie siafa, mimi siniko chochote, na ndio maana niko chini ya bomba lako Bwana Yesu. Nikuomba kuoshwa, nikuomba kutakaswa, nikuomba kufua, nifue moyo wangu Bwana, ili nije mbele zako bila lawama. Shetani asipate neno la kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, niloweshe basi kwa Roho Mtakatifu. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae ndani ya moyo wangu. Enda kunifundisha sheria zako na niongoze nitembee katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu wa kiume na kike ambao muda na saa hii amesogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Ameona kwamba amechoka, ameona uovu ukiandamana naye, amekosa amani ndani ya moyo wake, hana furaha, hana amani. Anapokaa ni mawazo tu, anapolala ni mawazo tu, anaposimama ni mawazo tu, akiwa kazini ni mawazo tu. Lakini Yesu umekuja, wewe ni mpatanishi, wewe ni mpatanishi wa binadamu na Mungu, wewe ndio jina tumepewa. Basi sikia mtoto huyo, weze kumuosha na kumtakasa, weze kumurehemu, muoshe murehumie Bwana, maana amekubali kuanza upya, amekubali siku ya leo kuanza, amekuchagua wewe, ameona kwamba wewe ndio Bwana na Mwokozi. Na ndio maana Bwana Yesu ninaomba kwa ajili yake, katika jina lako Bwana Yesu, naomba muhurumie, muoshe na umtakase, muoshe kwa damu yake ya thamani, ukalifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, uliandika katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Asante Bwana Yesu, ya kale yamepita na mapya yameanza. Asante kwa wale ambao muda na saa hii umewaweka huru, umeandika katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Ndiyo e Mungu, niko mbele zako muda na saa hii, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya mimi nionekane, au sio kwa ajili ya mazoezi, ili ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, ili wewe ukaonekane katika neno lako Bwana. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie kama chombo. Karibu Roho Mtakatifu, ukuwe muratibu wa kipindi kwa maombi haya, umuratibu msikilizaji wangu, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo imuletee matumaini, imuletee kusimama, imuletee kuomba tena, imuletee kurudia kuwa na matumaini. Asante Bwana Yesu, na ndio maana ninakusihi, karibu Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, ufanye huduma utakavyo. Asante mfalme wa wafalme. Na ndio maana muda na saa hii mwanga wako na wingu wako ukifunika mahali hapa, nami nasema muda na saa hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Ibilisi ukasikie na utawala wako wote hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana milango yako na mbinu zako zote na ujanja wako wote kuanzia muda na saa hii na dakika hii zimefungwa. Shikoroboshika rikoroboshika shikoroboshika, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa weze kumhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba jana nilikuwa naongelea juu ya kusema tazama juu ya kizazi kilichopita, na tukajiulize ni nani aliyedumu au ni wanani waliodumu katika Bwana kumcha Bwana, halafu wakaachwa naye wakasahauliwa naye? Hakuna. Na siku ya leo tunaenda kuangalia dhoruba iliyotokea katika mashua au katika boti ambapo alikuwepo Yesu na wanafunzi wake. Ni kitu gani kilichotendeka? Ila Yesu anawaambia, ewe wenye imani kahaba, nyinyi msiokuwa na imani, kwa nini mliogopa? Na tena mliona niko mahali hapa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Inawezekana neno hili limekuja nawe ukikuwa katika zoruba, Ukikuwa katika changamoto, kwa kuwa maadui wamesimama, lakini leo neno ambao unapewa usiogope. Yesu anatuliza mawimbi na upepo na maji vinatulia. Haleluya! Karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Injili Takatifu ya Luka sura hiyo ya 8. Nitasoma mstari wa 22 hadi wa 25. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu anaamuru dhoruba itulie. Siku moja Yesu alipanda mashua pamoja na wafuasi wake pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, tuvuke ziwa twende maka ngambo. Basi wakaanza safari. Walipokuwa wanasafiri kwa mashua, Yesu alishikwa na usingizi akalala. Zoruba kali ikaanza kuvuma, maji yakaanza kuingia ndani ya mashua, wakawa katika hatari. Wale wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwamusha wakisema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yesu akaamuka akaukemea upepo na mawimbi ya maji, navyo vikatulia, kukawa shwari. Kisha akawaambia, iko wapi imani yenu? Lakini wao walishangaa na kuona, huku wakiambiana, huyu nani basi hata anaamuru dhoruba na mawimbi navyo vinamtii? Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno hili imekuja tena utusaidia. Inakuja kwa ajili ya watu fulani. Neno la Mungu haikuja kwa bure, maana inapokuja inakuja kusaidia. Kuna mbao katika muda na saa hii na wenyewe wako katika tabu, wako katika zoruba, wako huko. Kuna ambao wako majeri, kuna ambao wako katika vifungo, kuna ambao wako katika tatizo, shida na tabu katika ndoa zao, katika watoto wao, katika mara ambapo kazini, hapo shuleni umetengwa, umeona zoruba, unahitaji msaada. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake wavuke ngambo, waende na mashua, maana waende na boti, waende maeneo mengine ambapo wanavuka ziwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini na walivuka, walienda katika wakikuwa katikati na zoruba inaingia. Tunasikia Yesu maandiko yanasema kwamba analala Yesu, ila Yesu alale katika huduma. Haleluya! Ninataka uelewe kwamba Yesu alale katika huduma, halale katika huduma, maana kila siku masaa 24 kwa 24 Yesu anafanya huduma. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini wanafunzi hawakuelewa na wakutambua, maana wameishi mara nyingi pamoja na Yesu, wamekula pamoja, wametembea pamoja, wameona miujiza akizitenda, ila walikuwa bado tena hawajamuelewa, hawajamtambua. Tunaona kwamba wanaanza kujiuliza, huyu ni mtu wa namna gani ambao anaambia mawimbi, anaambia mawimbi ya maji, anaambia upepo na vinamtii, vinatulia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Inawezekana na wewe kaka, dada, mama, inawezekana upo na tena ni Mkristo, na tena unaingia kanisani, na tena unaingia katika vikundi, ni kama vile Haujaelewa, hauwatambue wale mnaokusanyika pamoja, mnaoomba pamoja, hauwajui, haumtambue, kwa sababu na tena mnakuwa pamoja kila mara. Ila au unaenda kanisani, unaisikia jina la Yesu linatajwa, unasikia wakiomba kwa jina la Yesu, lakini bado haujaelewa, haujatambua mamlaka na nguvu ambavyo imefichika ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mambo ambayo yanatendeka tunapolitaja jina hili, tunapotaja damu yake, tunaposema uwezo ulio ndani ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, inawezekana hadi leo, hadi muda huyu, hadi saa hii haujaelewa, haujatambua. Na ndio maana shida zinaendelea kuwa shida, zoruba inaendelea kuwa zoruba, shida na tabu, lakini haujui ukimbilie wapi, haujui umwite nani, haujui ni nani atausaidia. Wanafunzi walisema, waliona kwamba wacha tumwamshe na yeye aone ambaye akanatukumba. Maana yake wenyewe walikuwa katika hatari, hofu na woga vimewapata, vimewakamata kwa kuona mtikisiko, wakiona maji yanapoanza kuingia kwenye boti, anaanza kuingia kwenye mashua, maana walisema kwamba hapa tunaangamia, hata tuko katika hatari. Ndio maana alisema tuko katika hatari, hatari ya kifo, hatari ya mauti. Na ndio maana kuna wengi muda na saa hii wako katika hatari ya ndoa yao, ndoa inakaribia kuvunjika, wako katika hatari ya kupoteza kazi, wanakaribia kufukuzwa kazini, wako katika hatari ya kupelekwa gerezani, ya kupelekwa jeli. Muda na saa hii ni nani unamwita? Ni nani ataweza kukusaidia? Ni nani ataweza kutuliza hiyo zoruba? Ni nani ataweza kutuliza hiyo zoruba ya shida lako, zoruba ya magonjwa? Magonjwa naona ni hatari, mazoroba wa kila mara. Inapofika mwezi wa pili, inapofika wiki ya tatu, inapofika wiki ya pili, inapofika wiki ya nne, unaporomosha mimba na muda anasema wewe ni mjamzito. Unaona ule muda unakaribia, maana umefika katika hatari. Zoruba inaanza, unaanza kusikia maumivu, unaanza kuwa na hofu, unaanza kuwa na woga. Unamwita nani? Ni nani unamwambia nisaidie? Ni nani ataweza kutuliza? Ni nani ataweza kukusaidia? Ni nani ataweza kukushika mkono? Ni nani ataweza kukuokoa? Ni nani? Umetegemea fedha, umetegemea mganga wa kienyeji, umetegemea tumyungu tudogo tudogo ambao unatutegemea kila mara. Unaposikia kichomo unakimbilia huko, au unapiga simu unasema niulizie, niulizie huko. Ni nani unamtegemea? Ni nani unamtegemea? Ni nani? Wanafunzi hata wajaelewa wako pamoja na nani, lakini walisema wacha tumwamshe Yesu, wacha tumwamshe ajionee mwenyewe jinsi tuko katika hatari, jinsi tuko katika kwenye tisho ya kifo, tuko katika kwenye tisho ya mauti. Wanamuamsha Yesu, maana wajaelewa, wanakaa pamoja, wanakuwa tembea pamoja, hawajui na nguvu gani, hawajui ni nani, wanakaa pamoja, wanatembea pamoja na rabasaka likorobosika, maana wenyewe inafika wakati haujielewe, haujui. Unaingia kanisani lakini haujaelewa jina la Yesu, haujaelewa, haujatambua huyu ambaye ameukomboa, huyu ambaye amekufia, huyu ambaye tunaambia kila mara kwa kupigwa kwake, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha nabii Isaya 53, ukisoma mstari wa 4 hadi wa 6 unaelewa kwamba alibeba huzuni zetu, alibeba huzuni zetu, huzuni zetu zimebebwa na Kristo. Kwa nini unabakia katika huzuni? Kwa nini unabakia katika shida na tabu? Kwa nini usimwambie Yesu, nakupa, ninaukabidhi, unisaidie? Haleluya, haleluya. Lakini unanyamaza kimya. Maana Yesu anasema njooni nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, nitawaremua, nitawasaidia. Lakini unakaa kimya, unakaa kimya. Wanafunzi wenyewe wakukaa kimya, walimuamsha, wacha jioneye Yesu. Na Yesu anaamuka. Alipoamuka Hakuuliza chochote, hakuanza kuwauliza wanafunzi ni kitu gani. Aliamuka tu na kuamuru, maana alikuwa anaona. Hata kwa kuwa nimesema kwamba Yesu halale masaa 24, anaona kinachoendelea, anaona anayotendeka, anaona anayoendelea kufanyika. Yeye aliamuka, alikuwa anajua, alikuwa anaona mambo yanatendeka, alikuwa anaangalia imani ya wanafunzi wake, alikuwa anaangalia wana imani gani, mbona kama wataweza kusimama na kuweza kuukemea upepo huo na ukemea mawimbi hayo ya maji, lakini akaona amona, lakini akaona hamuna. Na ndio maana wanamuamsha yeye. Alipoamuka, aliamuka na kusema, akaamuru mawimbi, akaamuru mawimbi ya maji, akaamuru upepo, na upepo ukatulia, nikakuwa shwari, amani kaonekana, furaha ikaingia ndani ya wanafunzi. Wanafunzi wakakuwa na furaha, wakaona kwamba ametukomboa katika mauti, ametukomboa katika shida. Leo ukimwamini Yesu, leo ukimwambia Yesu, leo ukimwita Yesu, Yesu atakuokoa, Yesu atakusaidia, Yesu atatuliza hiyo dhoruba, hiyo shida, hiyo vita ndani ya watoto wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya wafanyakazi wenzako. Yesu ataituliza, Yesu ataituliza. Yeye aliamuru mawimbi, aliamuru upepo, upepo ukatulia. Na ndio maana wanafunzi walisema, huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu wa namna gani? Maana hawajamwelewa, hawajamtambua, hawajaelewa. Inawezekana wewe hauelewe. Tunapotaja jina la Yesu, tunapotaja damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inapotajika, waliomeza, hata waliomeza sumu, hata waliomeza vitu miaka kadhalika, wanavitapika, wanavitoa nje, kwa kuwa ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu wa Nazareti aliyopigiliwa msalabani, alisema pale msalabani, yote imekwisha, yote imekwisha. Akasema kwamba imekwisha. Leo unakubali kama shida lako, shida ya magonjwa, shida ya tabu, shida kazini, shida hapo jela umekaa miaka kadhalika, umekaa muda kadhalika, miezi kadhalika, lakini haujui msaada wako unatoka wapi. Kila mara ninaukumbusha, maandiko nasema kwamba katika Zaburi ya 124 ukisoma yule mstari wa 8, msaada wetu uko katika Bwana aliyoumba mbingu na dunia. Yeye anaweza kukuokoa, yeye anaweza kukusaidia. Soma Zaburi ya 121, soma mstari wa kwanza hadi wa pili, inasema kwamba ninatazama kule juu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini umeona kwamba uko peke yako? Kwa nini umeona kwamba uko upeke? Naomba leo imani yake kainuke. Inua imani yako, wewe baba, wewe binti, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye uko shida, wewe uko katika tabu. Yesu anawaambia kwamba imani yako iko wapi? Imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Mbona hakuna imani? Mbona mnaogopa wenyewe? Lakini wagojewa ananga nao akaanza kusema na kusema, huyu Bwana nguvu imo ndani yake ni amuna gani? Uwezo wake na amuna gani? Maana hawajamtambua kama ni Mungu, hawajamtambua kama ni Mungu. Inawezekana na wewe bado hujamtambua kama Yesu ni Bwana mabwana, kana jina la Yesu ndio jina ya ngome, ndio jina yenye nguvu, ndio jina yenye mamlaka, inavunja misingi, inabomoa misingi ya shetani. Na leo tunaenda kuomba. Uko tayari? Uko tayari kumukiri? Uko tayari kumwamini? Uko tayari kuanza upya? Umekumbwa, maana kama kinachozuia ili Yesu asitende kazi, ili Yesu asituponye, asitusaidie, ni dhambi, ni uovu. Na ndio muda huyu mutu kunaenda. Basi mtoto huyu, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, wewe unaungana nasi kwa njia ya mtandao, naomba katika muda na saa hii, basi wende simama imara au piga magoti, wewe ambao unakubali siku ya leo, ambao siku ya leo unakubali kuanza upya, Unakubali kuanza upya. Maana yake tunaposema kuanza upya, unakubali kuamuru kuungana na Kristo, kuacha uovu, kuacha maisha ya uchanganyiko, maisha ya mchanganyiko. Unakubali kabisa kupatana na Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwenguni. Unakubali kabisa kumupa maisha akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaenda kuomba. Naomba Roho Mtakatifu, wewe ambaye uko tayari siku ya leo, umeteseka muda mrefu, na katika kuomba leo, na tunaenda kuita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu haijalishi umemeza sumu, haijalishi muda na saa hii, tumbo ikinauma, viungo iko vinauma, unasikia vitu vinatembea kwa ndani ya mwili wako kama nyoka, leo inatoweka, leo inatoweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana unifahamu, hakuna umbali kwa damu ya Yesu, hakuna umbali kwa damu ya Yesu. Ungana nami tu, piga magoti au simama kwa imara, funga macho yako na ukaombe. Lakini kwanza ninaongoza sala ya kuanza upya. Ninakuongoza sala hii mahali ulipo, ili Yesu aweze kukusaidia. Yesu aweze kukusaidia leo. Leo ambapo tunaenda kuita damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye kusafisha, itakapo kuweka huru, naweza kushuhudia wengine na uambie, tazama Yesu ni Bwana. Usinyamanze kimya, wende ukawashuhudie, maana maandiko yanasema kwamba wale waliopokea ufalme wa mbinguni walipokea kwa sababu ya neno, walioamini na pamoja na ushuhuda, pamoja na ushuhuda. Na ndio maana mtoto wa Mungu, muda na saa tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Ninajua sijui uko katika dhoruba namna gani, uko katika shida namna gani, shida kazini, nyumbani, katika ndoa yako, shida ya watoto wako, shida katika wanafunzi wenzako, katika walimu au walimu wenzako. Lakini mwambie Yesu, mwambie Yesu, uko wapi? Naomba niokoe, naomba nisaidie. Kumbuka Petro alipoanza kuzama, alipotembea kwenye maji kama Yesu, lakini alipoona akajiuliza, mimi ni mtu gani natembea juu ya maji? Akaanza kuzama, akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, alipiga yowe, alisema Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono na akamuokoa. Leo nakubali kumwambia Yesu niokoe, nisaidie katika ndoa yangu, saidia ujazito wangu, nisaidie mimba yangu leo, nisaidie ujazito wangu, angamiza roho ya kupromosha mimba ambayo kila mara ilikuwa ndani yangu, imekaa ndani yangu, ikaangamie, ikafe ndani yangu. Haleluya! Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Lakini kabla ya kuomba ya kuita damu ya Yesu, basi mtoto wa Mungu, wewe ulio tayari kuanza upya, tunaanza muda. Unaamuru kabisa kubadilika, unaamuru kabisa kumupa Yesu maisha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mkosefu, naomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu zote. Ninakubali leo kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo, maana ikisimamia neno lako iliyo katika Injili ya Yohani sura ya 1 mstari wa 12, waliokuamini uliwafanya kuwa watoto wako, na leo nimekuamini ili unifanye kuwa mtoto wako. Asante Bwana Yesu, maisha yangu nimeyakabidhi mikononi mwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Basi tunaenda kuomba. Omba kwa ajili ya wale wagonjwa ambao muda na saa hii ni wagonjwa kabisa, o katika tabu, ni wagonjwa, viungo iko naumia, kuna vitu vinatembea ndani ya miili yao, wengine wamemeza masumu, tumbo zimevimba, tumbo ni maumivu. Ninaita hii damu ya Yesu Usishangae ukienda kuvitupa nje, ukienda kuvitapika kwa damu ya Yesu. Naita Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, nikiwa mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, basi ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye analeta mzigo, ambaye amesumbuliwa na magonjwa sumu, magonjwa sugu, magonjwa tofauti. Kuna ambao walimeza masumu na mambo yamekaa ndani yao miaka kadhalika, miezi kadhalika, imekuwa shida na tabu. Vitu vinatembea ndani ya miili yao kama nyoka, vinawazuru, vivimbe imeandamana katika miili yao. Lakini siku ya leo, maana wamekubali kama wewe ndio Bwana na Mwokozi, Yesu, naomba jidhihirishe. Naomba hiyo damu yako Bwana Yesu ikashuke basi moja na saa hii. Damu ya Yesu, basi damu ya Yesu kashuke. Hiyo damu inatembea, mtoto wa Mungu ambaye umeshika mahali pameumwa, mahali pale unasikia maumivu, umeshika tumbo lako, ambaye umemeza sumu, ambaye kuna vitu unasikia maumivu muda kadhalika ndani ya tumbo lako. Leo nasema kunywa damu ya Yesu. Ninasema leo kunywa damu ya Yesu. Mahali ulipo, kunywa damu ya Yesu. Rabasaka rikorobosaka rikatarabasaka, kunywa damu ya Yesu. Ninaamuru vile vyote ambaye imeandamana ndani yako, vimegandana ndani yako, vikatoke nje, ukavitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu tena, kunywa damu ya Yesu. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, kunywa damu ya Yesu leo, kunywa damu ya Yesu leo, kunywa damu ya Yesu leo. Vinatoka nje, vinatoka nje, vinatoka nje, vinatoka nje, vivimbe vinatoweka. Robosaka ritorobosaka, robosaka riporobosika, rikorobosaka. Kivimbe ambacho kilikuwa kimeandamana na wewe ndani ya tumbo lako katika upande wa kushoto kinatoweka. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Endelea kunywa, endelea kunywa, mtoto huyo, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Vilivyokuwa natembea ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako vinatoweka. Naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Likorobosika, likorobosika, unateketeza, unateketeza, likorobosika, likorobosika, unafuta, unafuta, unafuta. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, tengeneza watoto wako, gusa basi kwa damu yako yenye nguvu, wanaosumbuliwa na presha, wanaosumbuliwa na mifupa, mishipa, wanaofunguliwa Bwana, waliofanya ajali, unganisha Bwana, unganisha mishipa, unganisha mifupa, ondoa maumivu, tengeneza Bwana Yesu, achilia damu ikapite, achilia damu ikapite hapa ambao umeshika mkono, mara ambapo maumivu kwa sababu ya ajali, mara ambapo maumivu kwa ajili ya magonjwa, endelea, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu kadondoke, ikakuweke huru, ikakuweke salama. Ambapo presha imepanda, Yesu anakuweka salama. Kunywa damu ya Yesu, Yesu anakutengeneza, Yesu anakuleta salama, anatuliza dhuruba, anatuliza dhuruba. Asante Bwana Yesu, dhuruba ya mwili wako, dhuruba ya viungo vyako, dhuruba ya viungo vyako kwa jina la Yesu. Hiyo damu ikapite kwa wajawazito ambao walio na watoto, walio na viumbe ndani zao, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu aliyokusudiwa na shetani, na badilisha kwa jina la Yesu, na badilisha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kanene mema, damu ya Yesu kanene uzima katika muda na saa hii kwa ajili yako mama, wewe mjamzito, kwa jina la Yesu ikanene mema kwa watasa wanaitwa tasa, ikafungue tumbo.
Ekafungue tumbo, robo saka rikorobosaka rikarabasaka, tumbo zinafunguka, tumbo za watasa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tawala Bwana, wanahitaji amani kwa damu yako Bwana. Achilia Bwana, tuliza zoruba ndani ya ndoa ya mama huyo, ndani ya ndoa ya baba huyo ambaye anatoa machozi, ambaye anasema ni bora jiue. Yesu tembea, Yesu tembea, rudisha amani, rudisha uelewano, rudisha upendo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikuwe nuru leo, ikuwe nuru leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tawala walio katika jeli, walio jeli Bwana, ambao wamesingiziwa, ambao hawajui watatoka namna gani. Yesu sinyamanze kimya. Mungu napasua njia, asipokuwa njia, Yesu pasua njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu wafungue, Yesu wawezeshe, wasaidie, wafungulie njia asipokuwa njia, watoto wako wa kiume na kike, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Saidia, wanahitaji kuolewa, wanahitaji amani, wanahitaji uchumi. Yesu saidia mtu mmoja baada ya mwingine ambao ana dhuruba, ambaye ana shida, ambaye anakuita, msaidie uweze kutuliza dhuruba ndani ya familia yake, ndani ya ofisi yake, hapo kazini, hapo shuleni, hapo lipo. Tuliza, tuliza Bwana Yesu, tuliza Bwana Yesu. Hakuwe shwari leo, akuwe amani leo, akuwe amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Jehova Jire, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome, mtoto wa Mungu toka pande za dunia. Basi nikutakie kila heri, ila Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, ila hapende dhambi, ila hapende dhambi. Na kuomba ninakusihi, mimi na wewe tuwe na utafakari juu ya mwisho wetu. Siku yetu ya mwisho itakuwaje? Tutaogopa dhambi, hatutatenda uovu na tutamrudilia Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, habarikiwe na tumbo, habarikiwe na kizazi chako na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Bwana kubariki sana. Ila tusisahau kuombeaniana. Endelea kuniombea, Mungu aendelee kunipa nguvu na kuendelea kunijaza Roho wake ili nifanye huduma yake kwa ujasiri na kwa hekima na kwa unyenyekevu bila kuchoka. Maombi yako ni muhimu, nami tena nitazidi kuombea mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana. Bwana kubariki. Bwana awe pamoja nawe. Uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ila pia usisahau kumshuhudia Kristo. Tangaza ujumbe, tuma ujumbe tena kwa wengi, kwa wengine, kwa njia tofauti. Usiogope kumwambia rafiki yako, ndugu yako, familia yako, ulio na manamba, watumie ujumbe, waambie habari ya Yesu, kwa sababu na mambo ya dunia tunayaongea, tunayaongelea, tunaongea na muda mrefu, lakini muda gani tunatangaza Yesu? Tunashuhudia kwamba kuna Yesu ambaye alitufia msalabani. Tutangaze msalaba wa mkombozi. Na katika wiki hii tena mzidi kuniombea, ambao tena tutaenda kushuhudia msalaba. Kuna msalaba ambao umetoka kwa Papa ambao utatembea ulimwenguni, ambao tunaanza huko Europa na kumshuhudia Yesu wazi kwa wazi kama aliinuliwa msalabani, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa kama kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo mfufuka. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.